Habari wafuasi wangu, leo nataka kuweka na rada. Sometimes hii kufanya due diligence wakati unanunua shamba na wakili peke yake haitoshi mboga. Tunaheshimu wakili and we respect the law profession peke sana, lakini kwa comment section nataka uniambie, wakati mlitransact na wakili ukinunua hiyo shamba yako, aliwahi fika kwa ground? Hapana. So wakili, wakati in the process ya kufanya due diligence, it is time you work a interrelationship na surveyor wako so that surveyor wako yeye anafika kwa ground juu because ako na hiyo expertise ya kwenda kwa ground kuinterpret vitu kwa ground, alafu anakuletea report, mnaendelea na transaction. So let me give a case scenario. Umeenda kununua shamba, unainunua kutoka mahali kunaitwa Dagoretti Riruta. Shamba ni za Njogu Surveyor. Njogu ako na shamba mbili hapo, zote acreage inasema 0.05. Hiyo ni 50 by 100, lakini ulisema 50 by 100 ni lugha ya mtaa, si lazima ikuwe 50 feet by 100 feet. Inaweza kuwa 40 by 110 na inaweza kuwa 70 by 75. So wakati mmeenda kununua, title deed inasema ni ya Njogu Surveyor. Hiyo title ni ya Nairobi Registry. Acreage inasema 0.05. Tukiangalia map sheet number iko the same. Hii shamba ni shamba mbili, moja imeguza tarmac, ya tarmac inaenda 6 million, alafu ukienda ile yenye iko kwa mto, juu iko kwa mto, hiyo ni ya 600,000. Sasa nawauliza hivi, wakati kwa ground ujue hivi ndivyo unachezwa mkiwa na wakili wako, na pia wakili najua I'll be happy mkicomment. Wakati pale mnaenda kwa ground utaonyeshwa shamba ya 6 million, lakini wakati mtaenda kufanya land search, wakati utaenda kutransact wakili, utaletewa title deed ya huko chini, huko chini kwa mto. Wakili atafanya due diligence yake, atafanya land search, hatafika kwa ground. Sasa hapo ndipo utaoshwa. Unaona tu land search ukifanya, ile shamba ingine iko vacant, iko salama, lakini bei ndiyo shida. So sales agreement mtaandikiana kila kitu. Kwa ground ulionyeshwa plot yenye iko kwa barabara, lakini kwa wakili amepelekewa title deed yenye iko huko nyuma ya kwa mto. So wewe utadraft sales agreement utransact, lakini kwa ground ukienda ndio utaambiwa hii shamba si yako, ni ile. Na sasa hapo wewe client, hapo ndipo utaachwa kwa giza, kwa sababu wakili anakuambianga by the time na sign ile sales agreement ushafika kwa site na ground umeconfirm ground yako iko salama, ndio maana umekuja mkubaliane na the seller. Sasa hapo ndipo wewe mnunuzi, wewe student wa civic education, hapo ndipo utaoshwa. So the way out ni unapata surveyor. Huo surveyor wako unamwambia afanye kitu inaitwa geolocation, unamtumia title deed, ananunua registry index map ama ananunua survey plan, ata extrapolate the coordinates kama ni survey plan ambao ni ya fixed cadastral survey. Kama ni ya general boundaries, ana expertise yake ile registry index map iko na grid, iko na grid zake zenye bado anaweza atapata ujuzi ajilete kwa ground. Akijileta kwa ground, you survey utamlipa tu yeye, anafanya geolocation, utamlipa tu ajilete kutoka title deed. Wakati wewe mtu umemtumia tu title deed, ajilete ya kuonyesha shamba ndio hii. Sasa after umeonyeshwa hiyo, hiyo ni confirmation yako client that hii karatasi na groundwork zinaambatana. Kwa comment section nataka uniambie, wakati unanunua shamba mbili zinatoshana 0.05 za Njogu Surveyor, za map registry sheet number 3, na zote ni Nairobi Registry. Hebu niambie utajuaje ni gani na zote kuna ya barabara ya 6 million, ya mto ya 800,000. Unaweza juaje? You need a surveyor akufanyia geolocation na ni very important. Thank you.